Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ametoa agizo kwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais George Simbachawene kushughulikia kero ya ucheleweshaji wa vibali kwa wawekezaji ili kuendana na kasi ya uchumi wa viwanda. Amelitaka Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC kutochelewesha utoaji wa vibali kwa wawekezaji ili kuongeza ufanisi katika ukuaji wa uchumi wa viwanda. Mzee Alhasani Mwinyi amezungumza kwa mara ya kwanza tangu January Makamba kuvuliwa uwaziri katika mageuzi yaliyoadhimishwa na Rais John Pombe Magufuli mwishoni mwa juma. Katika mahojiano na wanahabari nchini Tanzania, Mzee Mwinyi amesema hakupenda kuona picha namna ile katika mazingira hayo. Amefafanua kwamba picha ile ni kama za kawaida wanazopiga watu wengine wanaokwenda kumuona na kuomba kupata ukumbusho. Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Dodoma imelaani vikali waraka wa katibu wakuu wastaafu wa chama hicho Abdurrahmani Kinana na Yusuf Makamba walioutoa kwenye vyombo vya habari hivi karibuni bila ya kufuata kanuni na taratibu zilizopo. Akiwasilisha tamko hilo leo jijini Dodoma, katibu wa siasa wa uenezi wa CCM mkoa Heri Msuga amesema kitendo hicho cha kumhusisha mwanaharakati Cyprian Musiba na CCM ni ukiukaji mkubwa wa maadili na miko ya chama. Wakazi wa Olduvai Gorge wameungana na wanasayansi, watafiti wa kihistoria na watalii kuadhimisha miaka 60 tangu kuvumbuliwa kwa fuvu la binadamu wa kale Zinjanthropus. Ni katika eneo la Ngorongoro kaskazini mwa Tanzania, nje kidogo ya mji wa Arusha, ambako inaaminika aliishi mtu wa kwanza duniani. Fuvu la Zinjanthropus lililogunduliwa na watafiti Mary Leakey na mumewe Louis Leakey baada ya kuchimba mabaki katika eneo hilo la bonde la Olduvai Gorge. Naibu Rais William Ruto amesema kuwa serikali ya Jubilee bado iko na nia ya kutimiza ahadi zake kwa Wakenya kuanzia ahadi zake za mwaka 2013 hadi 2017. Miongoni mwa ahadi kuu zilizotoa kwa wananchi ni pamoja na kujenga viwanja za sanaa na michezo kote nchini kuweza kuimarisha sekta ya michezo. Waziri wa Fedha Kenya Henry Rotich amejisalimisha kwa maafisa wa upelelezi leo hii kwa muda mfupi baada ya mkurugenzi wa mashtaka nchini kuagizwa akamatwe. Kwa mujibu wa Nairobi News, Waziri Rotich alipelekwa kwa gari hadi katika makao makuu ya idara ya upelelezi ambako alihojiwa kuhusu malipo yaliyotolewa kwa ujenzi wa mabwawa mawili nchini. Tume ya Huduma ya Mahakama JSC imependekeza majaji 11 kupewa kazi katika mahakama ya rufaa kutoka katika orodha ya watu 35 waliotuma maombi na hatimaye kuhojiwa. Katika mkutano wa wanahabari Jumatatu Julai 22, Jaji Mkuu David Marange alisema kuwa idadi hiyo sasa itawezesha mahakama ya rufaa kufanya kazi vyema kwa kuwa itakuwa na majaji 30 kutoka kwa idadi ya awali ya majaji 19. Mratibu wa misaada ya kibinadamu wa UNAMD Ibrahim Ahmed Hamed alithibitisha kwamba hatua ya UNAMD iliyoanza mnamo mwaka 2017 chini ya maazimio ya UN 2323 na 2429 pamoja na vikosi vya jeshi na polisi, wafanyakazi na raia zaidi ya maeneo 10. Hamid alisema katika taarifa yake kwa shirika la habari la Sudani kwamba Huenda ni mara ya pili na haina athari yoyote ambayo kwa usalama na hali ya kibinadamu katika jimbo hilo. Akibaini kuwa serikali ya shirikisho imefanya kazi kwa kushirikiana na Umoja wa Mataifa kupitia kamati za ufundi kufungwa maeneo ambayo yamehamasishwa na kugeuzwa kuwa madhumuni ya raia. Mkuu wa ujumbe wa msaada wa kibinadamu wa Umoja wa Mataifa huko Libya, Ghassan Salama, wakati akikutana na wajumbe wa halmashauri ya manispaa za Zuwara mpya, kuendelea kuunga mkono mji wa maeneo ya karibu na mashariki yote ya Umoja wa Mataifa. Rais wa Palestina alitangaza kwamba Rais Mahmoud Abbas anashirikiana na vyama mbalimbali vinavyohusika kuzuia mauaji ya Wazayuni kwa kubomoa nyumba kadhaa za Palestina huko Wadi Al-Mos mashariki mwa Yerusalem. Waziri wa masuala ya kigeni nchini Uingereza aliliambia bunge kwamba kilikuwa ni kitendo cha uharamia. Bwana Hart alisema kwamba Uingereza itabuni ujumbe wa usalama wa majini na mataifa mengine ya Ulaya ili kuwezesha meli kupita katika eneo hilo zikiwa salama. Amesisitiza wito wake wa kuitaka Irani kuiachilia meli iliyokuwa ikipeperusha bendera yake inayozuiwa na jeshi la Irani pamoja na wafanyakazi wake. Irani inadai kuwa imewakamata majasusi 17 ambao inasemekana kuwa wakifanya kazi na shirika la ujasusi la Marekani CIA na kuwahukumu kifo baadhi yao. Wizara ya Intelijensia inasema kuwa washukiwa hao wamekuwa wakikusanya habari kuhusu mpango wa nyuklia, jeshi na sekta zingine nchini humo. Rais wa Marekani Donald Trump amepuuza mbali madai hayo akisema kuwa ni uongo mtupu.